It's all about Naya's birthday party. Huyu ndio mtoto wa kwanza wa Billnass na Nandy. Kama ulikuwa hujui, basi siku ya tarehe 15 mwezi Agosti ambayo ni jana, walimfanyia pati kubwa sana pale Mlimani City, na hii iliambatana na uzinduzi wa bidhaa mpya kutoka kwake Naya, na hayo ni mafuta ya watoto. So hivi ndivyo ilivyokuwa. Thank you Wasafi kwa video bora kabisa, lakini pia kwa baadhi ya picha ambazo tumezitumia hapa. Tunashukuru kwa wale ambao walikuwepo hapo na wakapiga picha. So baba na mama waliweza kumlisha cake Naya na wakisherekea miaka 4 ya binti yao, na baadaye Naya akabadili mavazi, yeye pamoja na marafiki zake wakavaa pajamas nyeupe. Wow, very very amazing. Na hizi ndio picha baadhi ambazo mtoto Naya ameweza kupiga kwa ajili ya siku yake special kabisa ya kutimiza miaka 4 na kuzindua product yake ya kwanza, ama uwekezaji wake huu ni wa pili, kwa sababu tayari anayo Naya Villas ambazo zipo hapa hapa Dar es Salaam. Na hivi ndivyo ambavyo nimekuambia kwamba mtoto ametengenezewa maisha mazuri tayari, na wewe unachotaka kufanya ni kuenjoy tu kile ambacho nakiona hapa, lakini usiache kucomment kwa zile fashion ambazo utakuwa umezipenda.
Happy birthday, Naya, and we love you so much.
Wow jamani, kama ambavyo umesikia sauti nzuri ya mtoto Jaydan, mtoto wa Fahyma na Rayvanny, amesema happy birthday Naya, we love you. Basi hivi ndivyo ambavyo imekuwa kwenye birthday ya mtoto Naya. Sasa niko hapa kukuletea zile fashion ambazo watoto walikuwa nazo kwenye siku hii hapa ya mtoto mwenzao ambaye ndiyo Naya the Boss Baby. Sherehe hii ni kukumbusha tu kwamba imefanyika Mlimani City jamani. Yes, na pia Naya ameweza kufanya mambo mengi kwenye pati hii hapa kwa ajili yake na wengine. It's your girl Foevah Dee na subscribe. Moja kwa moja tukianza na Fahyma na wanaye wawili ambao walikuwa wamehudhuria nao. So watoto walienjoy sana na wakaweza kuongea maneno mazuri, wakampatia zawadi mtoto Naya.
Happy birthday, Naya, and we love you so much.
Jamani, hakika Naya alifurahi sana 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 sana. Lakini pia ukiachana na hayo, watoto hawa wamekuwa yani mfano wa kuigwa sana hapo kwenye sherehe hii hapo ya Naya. Watu wengi wamezungumzia very positive. Na watoto wengine ambao walikuwepo hapa ni watoto Elizabeth Michael mwenyewe kama unavyomuona akiwa ana rush kuingia kwenye ukumbi. Baby girl amevaa red na wa kiume amevaa suits. Amazing jamani. Watu pia wamezungumzia jinsi ambavyo Elizabeth Michael alikuwa simple na akaacha attention yake yote iwe kwa watoto wake. Jamani, ni kitu kizuri kizuri sana sana. Na appearance nyingine imeonekana hapa kwa Jojo Gray ambaye yeye pia ana watoto wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Yeye mwenyewe pia alikuwa very simple, lakini alikuwa stylish na attention yote ameacha kwa watoto wake ambao hakika wamependeza, wamevaa kizungu kwa sababu pengine na wenyewe nao ni half wazungu half wabongo. Jamani, raha raha raha. Now tuko kwa another celebrity ambaye yeye bwana, kuhusiana na masuala ya fashion huwezi kumwambia kitu, na hata kwa watoto wake pia ameweza kuzingatia ile kids fashion. Mtoto wake wa kike Paris, unavyomuona Mnyamwezi kabisa huyo, na Pascal huyo hapo ni Mnyamwezi sana, yuko kwenye suit akiwa na hiyo faa, yani mtoto mdogo tayari anamiliki unyoya huyo, mambo ya fashion jamani ya Wolper. Lakini kwa mtoto wake wa kike amekuja na wig, amekuja na pinkish fulani hivi amazing. Kigauni jamani kiko very very stylish. Jamani, kwenye masuala ya fashion Wolper atengwe jamani. Binafsi mimi nimeenjoy na kuwaona watoto wake na yeye mwenyewe pia wako very happy, very social na very very charming. And now tuko na Princess jamani, huyu ni mtoto wa MC Lina, MC ambaye anafanya hosting kwenye masherehe mengi sana makubwa, wadhifa kubwa kubwa, yani yeye MC yani wa sherehe zote jamani. Hata sherehe hii hapa ya mtoto Naya pia alikuwa MC, na leo amekuja na baby girl wake kama unavyomuona. Hakika tumependa the dress, the dress iko vizuri na the hair pia iko vizuri jamani. Mtoto amekuwa mtoto very fashionable, very very stylish kama mama yake, kwa sababu MC Lina bwana, kwenye swala la kupendeza, wewe mwenyewe utakuwa unamjua kama unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Sauti amazing, ye mwenyewe ana dress pia amazing. Hata watoto wake pia umemuona naye amekuwa amazing jamani. And now tumegeukia kwa mtoto mwingine mpenda fashion jamani. Huyu fashion amesharithishwa akiwa mapema sana, bado mdogo kabisa. Huyu ni Baby Amara. Jamani, Baby Amara alipendeza sana kwenye hii birthday ya Naya. Watoto wengi walimsifia, I mean watu wengi walimsifia mitandaoni, lakini pia hapo kwenye ukumbi. Kitoto kitulivu kabisa, very pretty, very very amazing, akiwa na anko wake Diamond Platnumz. Jamani, Amara amebana nywele zake vizuri, kigauni kilikuwa kizuri. Lakini pia hapa kuna mtoto mwingine naye tumemuona. Huyu ni mtoto wa Queen Darling au mtoto wa nani huyu? Sijamuona vizuri, lakini na yeye amependeza sana. By the way, Amara alikuwa na nguo mbili na yeye kama mama yake. Alivaa gauni na baadaye amevaa hii two piece hapa ambaye amekuja kutoa zawadi na yenyewe. Jamani, yuko very stylish na Kenaya naye tutakuja kumzungumzia hapa kwa sababu yeye ndiyo mwenye shughuli yake. Jamani, Kenaya alipendeza, Amara alipendeza na watoto wengine wote ambao nimekuwekea hapa wamependeza sana sana sana. Kids fashion ilizingatiwa kwa ukubwa sana sana sana. Sasa baada ya kutazama video hii hapa, tunakwenda kuangalia watoto wengine kama wa Queen Masanja. Bado hujawaona jamani, watoto ni wengi. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki hapa, endelea kusubscribe, endelea kucomment, endelea kushare. Nao tuko kwa upande wa Queen Masanja na alikuja na baby wake boys wawili, na hao hapo, na huo ndio muonekano wake wa baba wazuri hawa, very handsome jamani. Watoto wa Queen Masanja hakika ni wazuri wazuri tena, na walikuwepo hapo kuenjoy kwa ajili ya mtoto Kenaya. And now tunamalizia kwa Malkia Karen ambao yeye pia alikuja na watoto wake wawili, ana mtoto wa kiume na mtoto wake wa kike, lakini hapa tumekuonyesha mmoja tu, na yeye alienjoy sana kuwepo hapo kwenye birthday ya mtoto Naya kwa sababu yeye na Nandy ni marafiki wazuri sana. Na kwa baada ya hapo tutakuwa tumemaliza zile kids fashion ambazo zilikuwepo siku hiyo ya Mlimani City kwenye birthday ya Naya. Happy birthday baby Naya.